Muombe msamaha Juma Jicho, vinginevyo tunakuja kubanana hapa hapa. Nimekuja kistaarabu sana, unanijua vizuri dada yako. Nimekuja kukupa onyo na kukuambia nenda kaongee na Juma Jicho kuhusu ambayo umeyafanya. Full stop. Unaleta mambo ya kijinga.
Naam. Sasa kazi.
Shwari.
Kwa mzima.
Poa sasa.
Niambie.
Poa. Sema nini? Jamaa, mimi kuna jambo linanisumbua sana.
Ndio.
Yaani kuna mambo yangu hayakai yani. Mambo hayaendi kila ninapojitahidi naona jambo halikai. Kuna demu nampenda.
Ndio.
Nampenda kichwa kuuma yani. Lakini huwezi kuamini jamaangu, demu ananitolea nje kila wakati.
Kwa tatizo nini ndugu yangu? Maneno au pesa?
Kwa pesa sidhani. Kwa maneno pia labda sijui. Lakini mimi ninachokijua ni kwamba nimemfukuzia sana. Lakini kuna mtu anamsumbua.
Ndio.
Yule demu hanikubali. Tatizo ni wewe.
Mimi tena?
Tatizo ni wewe.
Kivipi?
Maana kila nikimfukuzia demu hakubali, haambiliki, ashikiki. Lakini kinachonishangaza ni pale ambapo demu anakuonyesha hisia zake.
Unamzungumzia Eke?
Huyo huyo Eke.
Sasa ndugu yangu, wewe pale unadata na nini? Kinachokufanya unachanganyikiwa kabisa, akili yako inadhudhuka pale, unadhudhuka na nini? Karangi gani? Vinguo vavaa vile. Labda nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Kama kweli wewe unampenda Eke, mfate na umtongoze. Na kama unakataa kwa sababu yangu mimi, basi huyo ni muongo. Hata kama unaweza nichukue mimi twende kwa huyo Eke, mbele yake nitazungumza kwa mimi sio mpenzi yake na sina mahusiano ya aina yoyote. Wewe ndugu yangu, wewe cha kufanya, endelea kumtongoza, kuwa naye jirani, kwa sababu wewe ndio unampenda, ila mimi sijampenda hata kidogo.
Ajuai. Ninajua sio kila anayeangalia ndo anayeona. Sio kila anayeangalia ndo anayeona. Tunaweza tukaangalia wawili akaona mtu mmoja. Nisikilize. Mimi Eke nampenda kama alivyo. Simpendi kwa sababu labda anavaa mavazi kama yale. Simpendi kwa sababu labda ana rangi ya weupe ule. Simpendi kwa ajili ya bodi yake. Simpendi kwa sababu ya chochote. Kwa sababu mimi ninachoamini na kujua ni kwamba mapenzi hayana sababu. Mapenzi yanapokuwa na sababu yanakuwa sio mapenzi. Na maana sababu ile ikitoweka mapenzi yamekufa. Mimi nampenda kama alivyo.
Ndugu yangu, wewe nenda kamtongoze. Sawa. Lakini mtoto akilia wembe mpe. Kwa hiyo mtu akilia jembe, unajua tumwache isigene ambavyo analima.
Eti na mimi nitalima. Ngoja uone.
Eke.
Haya bwana.
Mambo yake.
Twende bwana, shangaa nini?
Juma, utafikiri hujaniona. Juma nakusalimia uitikie.
Twende mwanangu, tunachelewa. Wanawake tu hawa.
Lakini hujamsikiliza shemeji.
Nakuomba mara moja.
Unamuelewa?
Nafahamu, naomba kuongea na wewe mara moja. Shem, nataka kuongea naye.
Elewi, ni dakika moja, ukizidisha mimi naondoka, sawa?
Nakuomba Juma.
Ni dakika moja, si ndio?
Sawa, hata
Mwanangu paki hapo au si?
Haya, safi, nakusubiri.
Chini, wewe msikilize. Haya. Sema shida yako.
Juma, kwa nikazie hivyo. Na maana hujanimisi Juma wangu. Hey, Juma.
Mimi nikumisi wewe kwa lipi? Alafu sikia. Mimi sipo tayari ya kuendelea kukusikiliza wewe, kumbe ishu zako ulizoniitia ndo hizo.
Juma.
Basi nakusikiliza bwabwaje, ukimaliza uniambie.
Juma, najua umuhimu wako sana. Juma, tambua nakupenda. Na mdogo wangu alishaniambia kila kitu. Ni kweli nimegundua ni mkosefu. Juma, nisamehe mpenzi wangu. Naomba msamehe na yeye.
Siwezi kukusamehe kwa sababu matusi yaliyonitukana mbele ya rafiki yangu ni kuonekana kwamba mimi ni mwanamume ambaye ni feki, yaani naishi kwa kulelewa mjini.
Juma, sahau yaliyopita.
Sasa nataka niwaonyeshe ukoo mzima muone kwamba mimi naweza kutafuta hela na kuishi, alafu nikutafutie pisi uone natembea na pisi alafu naihudumia.
Juma, usiongee hivyo, unaniumiza moyo wangu.
Wewe
Alikukosea mdogo wangu, sio mimi. Bado nakuhitaji Juma wangu. Naomba urudi nyumbani mume wangu.
unajua toka asubuhi mimi nimekula nini?
Kama ujara sio tatizo, utakula chochote kile unachokitaka. Na hata ukitaka kuanza kunila mimi. Hey Juma,
Unaleta tamaa, si ndio?
kwa sababu nakupenda.
Unanishikashika, unavua zipu hapa, utafanya nini?
Nakuhitaji sana.
Una nini cha kufanya au unajidai unajichanganya? Unafanya nini hapa? Watu wote wanatuona.
Twende nyumbani.
Unanishika zipu ili tuingie kwenye hilo jumba bovu. Naomba niache.
Twende nyumbani Juma.
Sina muda wa kuondoka hapa kwenda nyumbani. Mimi na ishu zangu naenda kuchukua hela kwa Ima, sawa?
Nitakupa hela unayohitaji. Twende.
Hawataka uninunue, unanunua wanaume hivi. Wewe una matatizo gani?
Juma, nimekuzoea, nakupenda. Ni mapenzi yangu yananitesa hivyo kwako.
Au una maradhi?
Wewe kwa ajili yako, kwa ajili yako, yote kwa ajili yako.
Unataka uniue? Niache, nataka upore pikipiki, shenzi ni.
Juma.
Shenzi wewe vipi wewe? Unataka uniue, una maradhi ni? Mbona una force? Watu ondoke, achana. Wewe una force, unaumwa nini?
Kwa hapo saizi ndio ulikuwa unafunga mlango unatoka.
Yaani kwanza una bahati usingenikuta.
Inawezekana mguu wangu una heri sana.
Na mimi naona hivyo. Vipi lakini?
Safi.
Sema bwana, jana nimefika kwako sijakukuta.
Saa ngapi?
Ilikuwa mida mchana mchana nimefika pale nyumbani, bahati mbaya sijakukuta. Nimemkuta tu shemeji pale nini, tunapiga story, tukaongea moja mbili tatu, lakini kuna maagizo nilimwachia.
Mbona mimi sijapata taarifa yoyote ile? Na nimekaa sana nyumbani jana. Tumekosana. Mimi nilikaa wakati nakusubiria wewe, nilipotoka labda ukaja wewe. Au nimerudi wewe ndo umeanza kuja wewe baada ya mimi kutoka.
Yaani nataka kuniambia kwamba shemeji hajakupa maagizo yoyote kabisa.
Mimi hajanipa maagizo yoyote. Unajua wanawake bwana mambo mengi. Takuwa kasahau. Unajua binadamu na yeye anapitikiwa.
Inawezekana. Basi twenzetu. Sasa bana.
Wanawake ndugu yangu wana mambo mengi.
Na wewe shida unatembea sana. Yaani utulii.
Shikamoo.
Nakusikiliza.
Dada, mimi nilikuwa nakuja tu kuulizia ratiba kuhusu kwenda kule kwa mganga.
Oh. Yaani mimi niwe nakaa kutengeneza mahusiano yako wewe, lakini ya kwangu mimi yanaharibikia, sio?
Dada,
Sio wewe dada. Kwako nitengeneze kuwe vizuri, lakini kwangu mimi kuwake moto.
sina maana gani kuongea hivyo dadangu?
Unajua ulichokifanya? Eh? Nimekuwa kwenye matatizo yako sana, sana. Lakini sasa hivi tafuta dada mwingine wa kushughulikia matatizo yako.
Dada.
Naomba niache.
We mtoto njoo nyumbani usiogope, familia ina roho mbaya sio wote. We mtoto njoo nyumbani usiogope, familia ina roho mbaya sio wote. We mtoto njoo nyumbani usiogope, familia ina roho mbaya sio wote. We mtoto njoo nyumbani usiogope, familia ina roho mbaya sio wote. Kamata mtoto wa wachawi huyu Kigagula wizadi mwanga anapaa usiku, usimuone hivyo, huyo ana ungo wake sawa. Haya, jieleze, anakusikia. Ai, jieleze, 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 nakusikiliza mganga.
Mimi nimerudi kuwakumbushia tatizo langu la kutokupata hisia ya tendo la ndoa.
Shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo, stop, kadi mbili. Wewe nakukumbuka, ulikuja kwa ajili ya hamu ya tendo la ndoa, si ndio?
Tawile,
Na mlikuwa mkopea, mko wawili. Udugu wako shoga yako yuko wapi?
ndugu yangu hajaja, ana matatizo ndo maana hajaja.
Chefu, wewe umemzunguka, umekuja mwenyewe. Wewe ni snitch bichi.
Ana mambo mengi ndo maana hajapata muda wa kuja.
Fanya uje naye, sawa? Mwenye mambo mengi ni unga wa ngano. Kwenye maandazi yupo, kwenye chapati yupo, kwenye vitumbua yupo, kila mahali ananeng'eneka tu, lakini inabidi uje na udugu wako, sawa? Mlete mwanangu. Unaweza ukaenda.
Kwa kunisaidia mpaka nije naye.
Mkija wawili ndo nitakusaidia, la sivyo hivyo siwezi kukusaidia. Nenda, uliyeanza naye ndiye utakayemaliza naye. Uliyetafuta naye kuni ndiye utakayeota naye moto. We mtoto njoo nyumbani usiogope, familia ina roho mbaya sio wote. We mtoto njoo nyumbani usiogope, familia ina roho mbaya sio wote.
Kalisha, kalisha, kalisha. Amsikie, msikie kwanza nigonge hodi. Hodi shemeji. Hodi shemeji. Hodi, hodi shemeji.
Una nini?
Shemeji, kama unavyoona hali ya mume wako. Tumemkuta barabarani anafezeka, kalala hata hajielewi.
Ndio sisi tukaamua tumsaidie tukuletee shemeji kwa maana sisi tunakufahamu vizuri.
Mbona ananuka hivi?
Na wewe tumemkuta barabarani amelala kwenye maji machafu.
Ananuka. Hebu nisikilize. Naomba mkampeleke kwa mke wake.
Sasa mke wake gani wakati mimi nakufahamu wewe shemeji?
Hebu tafadhali naomba tuheshimiane, sawa? Mpelekeni kwa mke wake, kwani kwa mke wake mpajui?
Ah, kwa yawe. Mimi napafahamu, tuondoke.
Unafahamu kweli?
Napajua brother. Wewe na mimi.
Poa poa, mshike basi miguu huko.
Twende huko, tupite huko.
Shemeji sina kwenda.
Kote. Zitu. Jamani. Tu.
Mm? Unaona ushaamka tayari unaangalia TV.
Ndio. Naangalia katuni mume wangu.
Okay.
Safi.
Vipi? Nikuandalie chochote kitu?
Hai, joto.
Vipi?
Vipi vipi? Nimekuja kufuata hela ya kula.
Okay.
Sio okay. Hivi ni mwanadamu gani anaweza kuishi bila kula? Hebu mimi nipe hela ya kula bwana nikafanye mambo yangu.
Hivi wallet yangu si ulikuwepo nayo wewe?
Mimi?
Eh.
Aka! Excuse me. Sikuwa nayo.
Ah.
Mume wangu, wallet nilihifadhi mimi, maana jana ulikuja umechakaa huku ukiwa umelewa, nguo zote zilikuwa zimejaa matope. Kwa hiyo nilivyokuogesha na kukubadilisha nguo, wallet ilidondoka. Kwa hiyo niliitunza ndani.
Kwa hiyo maisha jana nilikuwa nimeelewa sana.
Ndio.
Oh. Naiomba.
Sawa.
Wife material.
Mbona unarushia maneno wewe? Vijembe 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 vijembe. Jamani. Mbona hizi pesa hazijakamilika?
Sikuelewi, hazijakamilika kiaje?
Nauliza hazijakamilika kiaje? Hazitoshi. Ulichukua pesa huko?
Hapana mume wangu, sijachukua pesa.
Wewe. Unajua siku zote wastaki yaani mtu muongo. Sawa. Nahitaji mtu ambaye ni mkweli. Sasa kama hujachukua pesa, pesa zimeenda
Mume wangu, wallet lilivyodondoka chini, yaani mimi hata kulikagua sijalikagua. Nilichukua tu na kwenda kulitunza ndani.
hivi inawezekanaje? Laiti kama hii wallet ingebaki barabarani ningesema pesa zote zimeibiwa huko. Sawa. Lakini wallet hii umeniletea wewe. Inamaanisha dhahiri kwamba wewe ndio uliochukua pesa zilizokuwepo huko.
Hapana mume wangu, sijachukua pesa na siwezi kuchukua pesa bila ridhaa yako.
Hivi inawezekanaje? Wewe mwanamke mbona umekuwa tofauti sana wewe? Umekuwa mwizi mwizi. Muone kule. Yaani unashindwa hata kuomba, unadiriki kuiba.
Mume wangu,
Nyamaza wewe. Sasa kakupiga hata mabanzi sasa hivi. Mwizi mkubwa wewe. Muone kule sura yake. Tunajifanya dokozi. Basi endelea na uwizi wako. Afu tutakuja kuona. Muone kule. Sasa ngoja utakula jeuri yako. Mama, subiri nikupe hela.
Hey baby. Yeah. Asante baby.
Ama hazitoshi.
Ah, niko sawa.
Utaongeza.
Asante.
Afu tumuone jeuri ataishije.
yaani mume wangu unathubutu.
Ah ah! Sitaki kukusikia ukiongea neno hata moja. Mwizi mkubwa wewe.
Sasa baby,
Naam babe.
mi nilikuwa naona kwamba hamna sababu tena ya kuendelea kukaa hapa. Naona kama shetani kashaingia katikati. Ni heri tu tungeondoka au nitoe stress. Ehe, baby tungeondoka tu maana kuna shetani kashaingia hapo. Twende tu. Kwa sababu
Haki ya ndoa,
Dirika kidogo na kasirika, haki ya ndoa hakuna. Akirudi nyumbani vita, ugomvi, amani hakuna, yani kuzilazila, kununa nuna. Haki ya ndoa, mume mpende mkeo, haki ya ndoa, nayo panda ndo matokeo. Haki ya ndoa, huyu wako ni wako tu,